Unaambia serikali imesema mapato yatokanayo na rasilimali gesi asilia yatawekwa wazi kwa umma na kuchapishwa mara nne kwa mwaka mara baada ya kukaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, yani CAG.
Katika kuhakikisha rasilimali hiyo inanufaisha taifa, serikali imeandaa sheria zitakazosaidia kulinda rasilimali hiyo ili inufaishe wananchi wote, sambamba na kudhibiti mianya yoyote itakayosababisha watu wachache kunufaika na rasilimali ya gesi asilia. Pia serikali imeweka bayana kuwa rasilimali fedha itakayopatikana kutokana na gesi asilia inatarajiwa kuwekwa kwenye akaunti maalumu ambapo mapato yake yanakusudiwa kuelekezwa kwenye uboreshaji wa miundombinu na rasilimali watu. Akizungumza na wasomi wanaojadili changamoto zinazojitokeza kwenye rasilimali asili za mataifa ya Kiafrika, Naibu Katibu Mkuu Hazina Bwana Adolf Mkenda amebainisha kuwa sheria mpya iliyopitishwa kwa ajili ya kusimamia sekta hiyo inatoa adhabu ya miaka 30 kwa mtu yeyote atakayebainika kutumia rasilimali ya gesi kwa manufaa yake.
Na sheria tulizonazo sasa hivi za gesi asilia zinasema kwamba mapato haya yataelekezwa katika kuwekeza katika ujenzi wa mitaji rasilimali watu kama elimu ya sayansi na teknolojia, na vile vile katika kuwekeza maeneo ya mikakati kama katika reli na vitu kama hivyo.
Wasomi wa ndani na nje ya nchi chini ya uratibu wa taasisi za elimu za IFM na shule ya elimu ya biashara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wameanza mkutano wa siku mbili na hatimaye kutoa mapendekezo ya namna ya kusimamia rasilimali ya gesi asilia na kuyawasilisha kwa watunga sera kwa ajili ya utekelezaji.
Tulikuwa tunaangalia mapato yatakuwa vipi, yatakuwa accounted vipi na watu wata benefit vipi. Hii tumesema kwetu si ni endelevu kama tulivyokuwa mnasikiza pale na wizara imetusupport kwamba na tena mwaka kesho tutakuwa na mkutano kama huu, na mwaka kesho kutwa, na mpaka tutakapokuwa tumehakikisha kwamba tumeelewa vizuri hili suala.
David.